Naomba nitumie nafasi hii kukushukuru wewe Mheshimiwa Rais kwa namna unavyoliimarisha jeshi lako. Tunaelewa vipaumbele vingi vya serikali unayoiongoza, lakini bado Jeshi la Wananchi wa Tanzania limekuwa miongoni mwa vipaumbele vyako. Kwa hakika misaada tunayopewa ni kichocheo kikubwa sana katika utendaji wetu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Napenda kuwapongeza maafisa wapya kwa kumaliza mafunzo yenu na kufaulu. Jitihada zenu wakati wa kozi zimezaa matunda haya. Hongereni sana. Ila ninawakumbusha tu mambo muhimu machache yafuatayo. Kwanza, kuheshimu, kuthamini, kuzingatia na kutunza kiapo cha utii mlichoapa leo. Kiapo hicho kina maana kubwa sana kitaifa. Hicho ndicho maisha yenu yote jeshini, kwani kina uzito wa kipekee. Wengi wanaapa, lakini pengine hawakiishi kiapo chao. Kwetu sisi Jeshi la Wananchi wa Tanzania ni muhimu sana kukiishi kiapo chetu tunachokiapa. Tambueni kuwa kiapo mlichoapa leo ndicho kilichotengeneza sheria ya ulinzi wa taifa. Hivyo kwenda kinyume na kiapo hicho ni kuivunja hiyo sheria. Na kwa mujibu wa kanuni na taratibu za kijeshi, kupitia hiyo sheria ya ulinzi, ukiukaji wake unalazimika kuwajibishwa, ikiwa ni pamoja na kufukuzwa utumishi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania inapobidi.